Tano. Maanake vile walivyocheza weekendi, mimi first half nilikuwa nishaona Chelsea ile nilikuwa nataka kuona na nikamaliza.
Yes.
Because the reaction ya Chelsea in first half was very poor. Mimi kwa mtizamo wangu Chelsea were very lucky kupata alama katika mechi ile.
Kweli. Tungepigwa hata tano, tungepigwa hata tano.
Ndio hapo sasa. Sasa ninaposikia unaipaka paka sijui una haingii bwana.
Paka anasema wanaweza chukua Champions League.
Haiwezi bwana.
And I've seen it happen in football. Unasikia kuna baadhi ya mechi ni two halves. First half ilikuwa West Ham, second half ilikuwa Chelsea, na kweli walistahili kushinda na wakashinda hiyo mechi.
Yes. Ilikuwa Chelsea.
Unaonaje kesho dhidi ya Arsenal? Manake mlipigwa first leg 3-2.
Tulipigwa 3-2 and I've told you this. Arsenal hakuna kombe lingine ambao wanashinda. Arsenal, I can tell you for sure, they will win the English Premier League title. But Carabao ama any other trophy, they are not eligible and they are not able to win it. Kesho Chelsea wanashinda hiyo game, sisi ndio tunaenda kule mbele kumaliza hiyo story ya Carabao Cup. That take to the bank, mwekezaji nisikize.
Kuna baadhi ya kauli
Si umesikia kumekuwa na moment of silence.
and in football anything can happen.
Kelele.
Hata mwenyewe aliyotoa hiyo kauli anajua this is a joke.
Ameishia wewe.
Hizo ni kelele.
He's doubting himself.
Mambo ndio kama hayo, inafurahisha, inapendekeza. Na wanasemaje wangwana kwenye mitandao?
We, watu wanachemuka kabisa tukiangalia katika TV47 Facebook account ambayo watu wamejaa furi furi. Na muangalia kuna jamaa anajiita kama Lacasta Mutengo anasema anawapata loud and clear mahali popote waliko. Wanasifia director wetu Emmanuel Nonda, anasema kwamba Inonda leo anacheza na kazi yake.
Nimeona masplita.
Anaweka masplit, anakata. Yeye ni jamaa, ni jamaa Manchester United.
Ngoja. Manake nimechungulia nikaviona vichwa vyenu vinne na highlights za AP. Walai wajua imenikumbusha nini? Ile pasi ya Casemiro.
Ala.
Ameangalia huku lakini
Eh? Kajicho.
Splitter.
Anaitwa director wetu special man Emmanuel Nonda, jamaa wa Aire Vibes. Kuna jamaa mwingine hapa kwenye Facebook anasema Boaz Humphrey Juma anasema nawapata live Nakuru City Gotea, watu wangu wa Bungoma Siloba Massive.
Haya, Katela una message hapo kabla tujapokea simu?
Kuna Hakim Brian Kante anasema man is to error, hakuna mtu akoseagi, the referee should just be punished. Anasikiliza kutoka Eldoret. Alafu kuna Adelaide Ashihundu tune from Embakasi Aviation, nawapenda bure. Alafu mmoja kwa Kalanda MC Fish, kesho usipo support the Blues sitawahi kuongelesha.
Sasa na support timu gani na wewe pia? Tiohoreiria.
Haya, naye anasema hivi, kabla ya kupokea simu. Hassan, make sure you record Arocho's sentiments.
On.
Kuna siku anayotetea yatakula hiyo Shabana yake.
Lakini mimi nimekubali kwamba
Mimi nafikiri niko na Arocho. Arocho anasema kweli mwamuzi alivurunda, lakini matokeo yanabaki.
mimi nilisema yatasalia vile vile bana.
Referees confusion.
Yes, it's final.
Yeah. Hassan nawasikiza nikiwa Ruiru pamoja na rafiki yangu Cornelius.
Yes.
Lorenzo, utaangalia hapa ili Lorenzo. Lorenzo crawl come to this side.
Kuna mmoja hapa ya Willy Drogba anasema Chelsea kesho hapana tizama nyani kwa uso.
Jo kuonesha. Soma.
Mapanga le hapa Kapluk Baringo.
Kaa huko Kapluk Baringo Tiohoreiria.
Gumbao Mwangu anasema Arsenal kichwa kesho.
Cornelius anasema yupo nasi. Anafurahi sana kuona mambo yanakwenda vizuri. This guy is crawling here. Haya, anasema Joshua Lamek kabla ya kupokea simu, Tony Hasani na Katela nasikiza kutoka Kahawa Sukari.
Ndio.
Yeah.
Kipindi kimenoga sana, ni Nya Ngoya Lamek Moriasi. Kitu najua you are my friend waiting for you to call me on call a friend.
Chukua namba yake. Wapi Nyaringita producer wetu achukue namba.
Haya, tutampigia. Yule mchezaji alisogeza mpira alipokuwa anapiga kona. Hakuna tofauti na viongozi wetu wafisadi.
Ala. Ala.
Integrity, discipline. Huyu ni kunguru mweupe.
Anaongea juu ya Sha ama Shabana?
Riruta Satellite. Alikuwa mchezaji wa AP. Alikuwa wa AP Bomet.
Alikuwa ni Happy Bomet.
Na Arocho tutamchunguza, anaweza kuwa ni afisa wa polisi.
Lakini hebu ngoja. Unajua pia tusije tukamkosoa sana ule mchezaji. Labda ilikuwa ni foul.
Hakuna.
Ilikuwa kona.
Referee alipoint hapo.
Ilikuwa kona.
Arocho acha kutubeba.
Manake
Labda ilikuwa foul.
Arocho unatubeba.
nimemsikiza, ilikuwa kona, manake nimesikiza mtangazaji wa ile mechi, nafikiri alikuwa ni Mabulu. Akisema ai Wizi wa mchana, ile ni kona inawekwa wapi? Mtangazaji alikuwa anaitangaza
Correct.
Oh.
kwenye Azam.
Mimi niliona ni kama ilikuwa foul.
Arocho, usitubebe pumpkin. Do not carry us pumpkin, Arocho.
No, no, inaweza kuwa ni foul.
No. Hata kwa Landa angekuwa ndiye huyo mchezaji angeweka nje zaidi.
Hapo nje 18.
Acha kusema hapa bwana. Nipo ndani ya 90 plus. Uchanganuzi mzuri sana. Salimu Potezima huyu pia anasema pigia Douglas Ombaba, shabiki wa Shabana na Maniu. Ndani kwenye kipindi nafurahi sana, mashabiki wa United wana kila sababu ya kufurahia.
Oh.
Kwa matokeo ya sasa Carrick amejenga mustakabali. Lakini nusura wapate kadro na Fulham sasa hivi wangekuwa
Kidogo kwa
Sasa ingekuwa blanda.
ingekuwa tofauti.
noma.
Blanda.
Anasema Tony hajawahi kuona professional footballers hata majuu wakifunga kwa mkono.
Ndio hiyo nasema.
Marefari ndio wanafaa kumakinika.
Hapo sasa.
I don't watch games where people score with hands.
Ndugu Mosoti.
I watch proper football games where people score with their legs. Tiokore iria.
Sawa.
Bantu bano manambo rafu shina lwanyi muno.
Naona live kwenye Radio 47 Facebook jamaa wanasema, Tony Kimani anasema Katela, salimia sana jamaa hapo. Kijana anasema alikuwa anamgotea akiwa kule Outer Ring.
Ah.
Kesho Chelsea kichwa.
Thank you.
Omwana wa Godfrey wa Malwa anasema anatizama.
Hey.
Hilash Ngetich anasema anatutizama akiwa kule maeneo ya Kericho. Jacob Otieno akiwa Orlando anatutizama live.
Yes.
You make me remember home whenever I watch this show.
Very good.
Asante sana akiwa kule Orlando.
Asante. Thank you very much. We appreciate.
Kongoro mweupe asante. Anasema mimi ni Ismail Hamza, nipo ndani ya kipindi nafuatilia, ni MC Bin Aisha Auta. Kakamega pia kuna Auta. Mimi najua Outer Ring ni hapa hapa.
Yes.
Hata mimi najua utaring tu hapa.
Si Outer Kakamega, yani anatoka Kakamega.
Au Kakamega.
Autaka.
Wanajifanya kiregerege.
Hapo sasa.
Ati Auta Kakamega. Haya, good show on TV47 and Radio 47, enjoying and watching from my home in Syokimau.
Ah.
Salimia Katela, Arocho na Kwalanda, tuko pamoja. Top of the table, Gor Mahia, Nyamo, Timbe, King Emmanuel mwenyewe.
Hey.
Asante.
Rafiki yako Arocho.
Oh, no, no.
Gori ilimalizana na first half Sofapaka. King George Emmanuel unasema yuko kwenye
Lakini kuna baya Gor Mahia.
hakukuwa na goli yenye hitilafu.
Ai, ai wewe.
Mechi gani?
Ai, Gor Mahia na Sofapaka.
Gani? Nilikuwa uwanjani.
Ai.
Hakukuwa bao gani?
Ai.
Mechi gani? Gor Mahia.
Bao gani?
Acha tu.
No, this is AI.
Gor Mahia wako sawa.
It's becoming an AI.
No. Gor Mahia wako sawa.
Hiyo nilikuwa uwanjani.
Gor Mahia wali
Ile game ya kutoka half.
Mabao yote yalikuwa sawa.
game gani?
Gor Mahia moja.
Ama ya Sofapaka?
Ile
Sofapaka. Gor Mahia na Sofapaka.
Sofapaka wachezaji ni njaa.
ngoja toka hapo alafu akapata penalty.
No.
Ah, kuna penalty.
Ilikuwa penalty. Kuna moja wapo wa mabao
Wachezaji wa Sofapaka, kauleni, wachezaji wa Sofapaka wana njaa.
Ja, hawajalipwa.
The problem ya Sofapaka ni njaa bwana.
True.
Kuna kitu kingine, njaa.
Na mzee Akwana amepata kazi kwingine
Oi.
Sasa ametoka kwa njaa.
baada ya kuondoka ameenda.
Ni ubao bwana. Ubao.
Halo Radio na TV47.
Hello Radio 47.
You are consuming a lot of AI kwa Landa. Hakukuwa na shida yote hiyo mechi. Halo.
Hello Radio 47.
Hapa ndipo.
Karibu sana.
Naongea na Mbongo wa Mwanza hapa Yohana Mizingo.
Karibu sana Yohana Mizingo.
Ambia wakina Locho wanyamaze kwanza.
Haya, tumenyamaza.
Tumenyamaa.
Tony Kwalanda.
Mbere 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 mulwanyi papa.
Namuona Lorenzo kule, Lorenzo, ehe.
Watu wote si wa kaka.
Atu watu wote?
Sio Waluya. Sasa ananiongelesha Kiluya na mimi Tanzania.
Wewe ulijuaje ni Kiluya basi?
Hicho ni Kifaransa.
Kesho nakwambia Arsenal tunainyonga vibaya sana.
Aha.
Punguza sauti ya redio baba.
Eh.
Ama ni TV.
Ama ni katikati ya town,
Nti
Haya.
gari zina matatu zina
ako outer.
Auta Machakos. Halo.
Kwalanda.
Halo.
Kwalanda unatuacha.
Arocho na Kwalanda.
Karibu sana.
Ni aje bana?
Habari zenu?
Salama sana.
Salama.
Lorenzo.
Huyu ni Divas Wafula nikiwa Chemoroch mahali kwa
Karibu, karibu sana.
West Ham kama tunamuua.
Ai, yani bado una sauti.
Waambie, waambie, waambie. Dabi, dabi.
Makosa unaweza fanya tu, makosa yenye unafanya usiwahi kubali Rosenior akae chini aanze kuandika notes.
Ehe.
Makosa usiwahi akipiga bairo
Yani hebu ngoja rafiki yangu, bado una sauti. Uko na sauti.
nini?
Yani West Ham akigeuka kuangalie vizuri, una sauti.
Hata Arocho unajua hata mliponea.
Adama Traore.
Mechi gani?
Waambie, waambie, waambie.
Mechi gani?
Kwani Man U?
Arocho alafu pia kuna timu unataka ati inaitwa Chelsea United.
Mechi gani?
Hakuna kitu bana.
Hebu niambie, manake nimefunga watu wengi. Mechi gani?
Sasa auliza Napoli, king of comeback.
Napoli.
Tunakuacha unatangulia mbele,
Si game ya Chelsea tulipiga mtu mzee.
alafu jamaa nenda Kolanda, umuelezee.
Unajua mechi ya West Ham,
Usiwahi acha Rosenior aende andike notes.
mechi ya West Ham uliponyoka.
Aha. Kitu tunakuanga hivyo.
3 points, kuna 3 points tuponyoka wapi?
Usiongee na mimi ambaye kwa sasa nachapa wakubwa na wadogo na waunganisha.
Sasa hiyo ndio nini? Hiyo ndio utamu wetu. Sasa sisi tunakuacha unajibamba.
Aha.
First half, second half tunakuja ni kama tunakupiga kama tunakuua. Unajua lazima ujiamukia.
Asante. Asante. Kesho uko na Arsenal.
Haya. Mwingine anasema hivi,
Umeona kwenye director wetu anaweka zile feedback Inonda, well done.
naona feedback nilikuwa nataka tutakuwa tunasoma. Kauleni and the crew, about what happened at Gusii Stadium, as a national referee I apologize in favor of other referees.
Thank you.
Lakini kwa uwanja Kauleni haikuingi rahisi.
Kweli.
True.
Sometimes with that pressure.
Ndio hiyo.
Mimi ni Henry Angatia from Dagoretti.
Huyo ni referee.
Ah, ngati.
Hii haikuwa rahisi.
Walai rahisi.
No, I understand and I respect that. See, I've not disputed what happens in the pitch.
Lakini you can imagine Arocho, sasa huyu ni Bernard Mwalala. Umeandaa kikosi wiki nzima.
I know.
Umesafiri kutoka Mombasa.
Mambo hutendeka.
Alafu ukitizama
Mtoto uzaliwa akafa jamani. Miezi 9 akafa.
ngoja. Lakini tungali na nyinyi hapa. Na hii ligi bado inaendelea. Mkuki kwa nguruwe.
Kama kwa binadamu.
Lakini mimi kama Arocho, ngoja. Mimi kama Arocho ndio wa kwanza nilisema sio penalty.
Nimesema tu umeleta analogy ya mtoto uzaliwa.
Akafa.
Haya.
Alafu wewe kama mhenga ukasema methali.
Wacha nisome message kwenye TV47 YouTube. Manake pale ndo Inonda ameweka kwenye televisheni. Kama unatusikiza ama unatutizama kwamba message zako zote zinawekwa live. Felix Angwenyi anasema
Ngoja. Ngoja kwa are we safe?
Mambo inaendelea, mambo inaendelea.
Wewe Musembi.
Mambo inaendelea nyuma ya Katela.
Musembi. Mbona
Mashallah. Hey. Sasa kamera inafaa kamera ichukue imweke hapo.
Ichukue jamaa.
Arocho, ishaitokea TV presenter alikuwa hewani, kumbe kuna milipuko nje ya studio, akatoka mbio. Anasema
Musembi, well done for your physicality and gymnastics.
he needs a bonus.
Apatiwe bonus tafadhali cha. Felix Angwenyi anasema Arocho, nitakutafutia siku moja ukunywe soda. Mathare North iko locked, Chelsea kichwa. Alfayo Mutonyi anasema I'm Bishop Alfayo nawafuata kwa karibu nikiwa Kangemi. Shapiki ameandika hivyo wa Ingwe, alafu Chelsea tuangoje Arsenal. Kelly Bentry anasema how destroys football at Kenya a journalist who knows football by mouth. Hiyo ni maoni yako Brentley, hiyo tunaendelea hivyo. Paul Wanyonyi anasema show iko sawa na pata loud and clear. Kirinyaga iko locked.
Nilikwambia mwaka jana kuwa naiona United ndani ya nne bora. Angalia inakaribia kutimia. Ni Athanas Joseph ndivyo alivyosema hilo. Kisha anasema hivi, Evans Kibet kutoka Kericho. Hasani amjambo, salimia Rosafi na Katela na kwa Landa. Tunangoja updates za new signing Clinton Bosire nikiwa Kisii. LD pia inasikiliza. Vincent Mchelsea yupo nasi. Halo Radio na TV47.
Mkoaje?
Tuko fiti, karibu.
Oh.
Siku mingi bana, Happy New Year, sijaongea na nyinyi mwaka huu.
Happy New Year.
Happy New Year.
Tumekumisi sana.
Huyu ni Ann.
Ann, karibu sana kwenye 90 plus.
Karibu sana Ann.
Mkoaje?
Tuko gangari. Umesema unatutizama, unatusikiza ukiwa wapi?
Kitengela kama kawaida iko locked.
Karibu sana mwanadada. Wewe ni mechi gani inakuchangamsha?
Mimi ni shabiki wa Shabana na huko majuu the Blues.
Asante sana.
Nilijua Chelsea.
Umesema wewe ni Torebobe.
Tore Bobe.
Asante. Ai, tamu sana.
Na ukasema wewe ni Chelsea pia.
Chelsea baby.
Usimlazimishe.
Asante sana Rosenior forever.
Hey, wewe kwa landa wewe naye.
Njema, sasa kesho mnaongea Sifu. Arocho anaongea Sifu ni yeye atacheza kesho.
Ebu mwambie.
Mechi gani ya Chelsea?
Kesho.
Mwanadada. Si kesho
Acha nikwambie, mimi naongea. Watu watafunja televisheni. Watu watafunja redio.
Yes.
Chelsea tunaenda mpaka finali.
Waambie.
Sasa na nyinyi pia mkate miti, mkate miti.
We shall see.
Hata kwa Landa anajua they are going nowhere,
They are going
What?
lakini
nowhere.
No, don't speak for me.
Usiongee sana.
for the sake of the show.
There's no problem.
Yes, waambie tafadhali, waambie ongeleshe tafadhali.
Kesho wajua kesho and
We shall see, we shall see, we shall see.
Mechi itakuwa hapa live na kesho si mbali,
itakuwa live.
Kama kawaida mi husikiza Radio 47.
and may the best team win.
Asante.
Chelsea inashinda.
No.
Asante and
Ehe.
halo, nani mwenzetu?
Ni Ann amemfurahi.
Ni Ann tu. Na Ann, ukumbuke kwamba kesho pia tunaweza kuwa na fursa kuweza kuonyesha hizo game live pia kwenye TV47. Najua radio pia itakuwa live.
Nitatazama na mjawahi nipa zawadi yangu, bado nangoja.
Ah, Nyaringita.
Ya manake ni wewe, you are two meet her.
I was to reach out to you, eh?
Ni wewe. Usitaje Nyarigita, ni wewe.
Amalize ngori tu.
Sasa mbona sauti imeenda chini?
Ann. No,
Sinasikia vibaya juu sikupewa zawadi. Nataka niambia Shabana.
Si ni mimi ndo nafaa nikupee zawadi.
Namuuliza kwa Landa, alianza kwa kelele, sasa mbona sauti imeenda
Eh.
Kwa Landa zawadi ya Ann ulipeleka
chini? Zawadi.
Ulipeleka wapi kwa Landa?
wapi?
Ann,
Tulikupa zawadi ya Ann, ulipeleka wapi?
nilikuona nyuma ya tent.
Namba ya Ann ndio hii, ulipeleka wapi?
Ulipeleka wapi?
Ann, huku niona ama
Wapi?
Wapi?
Ann.
Hapana, sikupata, acha niongee.
Sawa, nambari yako tutaichukua kwa Landa, tutawasiliana.
Ann kutafuta ni venye tu hawa ngwana amekuwa akinisumbua hapa.
Sawa basi, hakuna shida, acha tungoje kesho tuone Chelsea ikipiga mtu.
Haya, na ulale peke yako.
Asante.
Mwambie Manu usikuje Stamford Bridge.
Sawa.
Halo Radio na TV47.
Mnajidanganya.
Mbaya sana.
Karibu sana kwenye Chambua Game 90 Plus, tukielekeelekea kumaliza awamu hii. Ujambo?
Sijambo,
Mwenzetu nani na uko wapi baba?
naitwa Amos,
Yes, Amos.
Amos, uko wapi?
natoka saidi ya Kitale.
Karibu sana.
Karibu.
Habari ya studio pale.
Tuko
Karibu.
Gangari kabisa.
wazima.
Nasikia hapa the Blues wanawika hapa.
Kelele kweli.
Kama kawa kama dawa. Ni nini unapingana wewe?
Hawajui juzi tumepiga Leeds 1 2 3 4.
Tuongee mambo ya juzi wewe.
Tunazungumzia leo na kesho. Leo na kesho.
Mimi ndo naongea baba.
Sawa, pole, pole.
Wewe ndo unaongea.
Pole, naomba msamaha.
Hii ni hao ni wana Arsenal ba.
Kweli, Arsenal iko juu.
Arsenal pia Champions League juu.
Ndio.
Sasa naombea Arsenal kesho kichwa.
Ndio.
Shindwe.
Alafu the Blues sasa weekend wakipigwa
Naam.
Shindwe.
sioni shida.
Ushasema baba.
Matimo nikatie.
Alafu hawa Man U,
Riswa.
Ehe, niambie.
Ati?
alafu hawa Manchester wagundue kocha ni mpya.
Ehe. Hiyo ni Chelsea.
Nasema hao Man U
Man U.
Aha.
wagundue kocha ni mpya, wakati ataanza kuburura mkia huko, wakati ataanza kuborora
Huyo si mgeni, huyo ni Manchester toka kitambo.
Wewe. Umesema wewe ni mwana Arsenal.
Arsenal damu.
Eh?
Just stick to your lane.
Unajua umesema wewe ni mwana Arsenal.
Jana Arteta mwenyewe.
Yaani sindano ambayo ulikula juzi bado dawa imeisha.
Dozi ni kama imeisha.
Manake umekuja vizuri alafu geuka kama Cristiano Ronaldo na Benzema. Unataka kushinda na utaki watu wahamie. Lakini tuna imani Arsenal msimu huu hamtatoka mkono mtupu.
Lakini
Kuna mataji kama matatu.
naamini tutachukua kati ya hizo, tutachukua kama zote tatu ama miwili. Lakini kuna msichana anaitwa Sofia binti Ali.
Sofia binti Ali.
Anaitwa yani kwa FB amejiandika demo wa Arsenal. Hiyo msichana bwana ni wa Arsenal damu kabisa. Akaunti yake ni mimi
Unamdai?
Labda deni.
Wacha kumeza mate wewe.
Wacha endelee, labda kuna ujumbe, ni ujumbe unataka kuwasilisha redioni ama
Hapana, lakini akaunti yake
Omba pole pole.
unaombi kwake redioni?
Iombangu hivyo.
hapana,
Manake ngoja, warembo wa Arsenal kwenye Facebook ni wengi tu.
Ask and you shall be given. Ni wengi bana.
Sofia na nini?
Sofia mimi yani kuna group fulani tuko naye.
Eh.
Oh.
Mimi na yeye ni admin.
Ala.
Oh.
Nataka kuongeza kwa Landa.
Lakini sasa sisi hatutaki wa the blue tick sasa akaunti yake ilihakiwa, so hiyo akaunti inatumiwa vibaya.
Oh.
Oh, pole kwake.
Sasa yeyote ataangalia hiyo akaunti wakimlaghai shauri yake, lakini akaunti yake ilihakiwa.
Asante.
Okay.
Haya.
Mimi nawasikiza hapa polepole
Uko naye hapo?
Ndio.
chini.
Kolanda bane.
Game natamani game ya kesho Katela,
Mbona unauma meno?
Unatamani game ya?
natamani game ya kesho Katela atangaze
Atakuwa
Nitakuwa
Atakuwepo.
pamoja na Ali Hassan
Yes, wako ndani.
atakuwa.
au wengine wakae nyumbani.
Tutakaa kusikiza of course pia.
Amen.
sikia papa.
Sawa sawa, nawapata polepole.
Haya.
Asante.
Asante.
Sasa tuseme tuchukue simu nyingine.
Chukua siku moja, chukua siku moja.
Maana tuna dakika kama 4. Bwana anasema hivi.
Ndio.
Shikamoo hapo na Amope, napenda maongezi yenu mjengoni. Mpotope sana wasalimu wenzio. Kola friend usinisahau. Heshima yako, naomba mtafutie huyu rafiki yangu anaitwa Felix. Endeleeni kuzimimina za Kola friend kwenye 24047. Simu moja. Kuna ujumbe au unakuasha.
Sylvester Crop anasema from Sigor West Pokot, anasema anatizama. Joshua Ingosi hapa anasema zile za TV47 YouTube. Ingosi anasema kwani watu Arsenal ulihama Radio 47. Bethel Kipruto anasema kesho lazima Chelsea ilimwe shindwe. Katela Messi amesema hivyo.
Udinese na Roma dakika 11 hawajafungana. Kuna mechi saa 5 dakika 4 zijazo, Sunderland na Burnley.
Ndio, kwenye ligi.
Burnley wako nafasi sawa na hapa kwetu AP Bomet. Yaani huko mkiani nafasi ya 17 huko
Huko mkiani. Ni nafasi moja na Pamzo.
Lakini hata hapa nimesimama kusudi tukijua yeye ndo Kings of
Come back.
surviving relegation. Halo Radio na TV47.
Ai.
Mashabiki wa Chelsea wanavitisha wakati wameshinda Kalanda ndani.
Yani wanasumbua.
Halo.
Nasema
Karibu sana.
Arocho
Yeah, chairman.
Kolanda
Aibere mluaji papa.
hamjasimama na Hassan.
Tumesimama.
Tumesimama, hata nimesimama sasa.
Hassan amekaa, Hassan amekaa.
Asante, wamesimama. Wote wamesimama. Chairman.
Baba
Vipi chairman?
mazee fiti sana, habari ya Nairobi?
Salama sana.
Salama sana. Voi kuko vipi?
Voi mazee, kuna jua kali, joto jingi sana sana sana,
Ndio.
Yes, yes.
lakini tunashukuru Mungu kwamba ni wazima.
Naam.
Kweli kweli.
Radio 47 tunaipata loud and clear,
Yeah, asante.
Ndio.
TV tunaiona loud and clear.
Very good.
Naam.
Mungu aibariki Radio 47 na TV47.
Amen.
Amin, amin, amin.
Bwana Hassan,
Yeah.
Niambie baba.
salamu zako nyingi sana kutoka kwa Hassan bin Ngore.
Asante sana, asante sana, mwambie nimezipokea.
Na asante wakazi wa Voi wanamekumiss, umesema unakuja unakuja tangu mwaka juzi, sasa tuko 2026 bado hujafika.
Hujafika wewe?
Ya manake sitaki kuharibu mchuzi, ni mwenzangu huyu kwa Landa, akishamalizana na Ann mimi nitakuja.
Ai!
Ni yeye ndio ananichelewesha kuja boy.
An niandalie kitoweo Kitengela.
Chairman.
Asante.
Chambua game, nasikia mnachambua game vizuri sana.
Ndio.
Asante.
Chairman.
Baba, kazi yenu ni mzuri,
Asante, asante.
Asante.
lakini Arocho,
Hey!
sijaelewa kwamba KCB Motopasi inaendelea.
Ah, ongea pole pole. Ongea pole pole.
Inashuka.
Ongea pole pole.
Hali ngumu.
Hali ngumu,
Benki inaporwa, benki inaporwa.
Chairman, ongea pole pole.
tuko pamoja.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Haya, kwa hiyo tutapumua kiduchu.
Yes.
Naam.
Tukirejea ni Call a Friend.
A friend.
Kumbuka ni 90 plus ndani ya Radio 47 na TV47. Mie ni Hassan mwana wa Ali
Nami naitwa Fred Arocho
Niite Katela Meisi.
Tony Kwalanda.
aka.
Kugoma.